Lakini kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu wa World Vision kwa kutekeleza mradi huu mkubwa wenye thamani takribani milioni 259. Tunawashukuru sana. Ninatoa shukrani hizo nikiwa kiongozi wa serikali ndani ya wilaya hii, nikiwa naendelea kumsaidia kutekeleza shughuli za kiserikali Mheshimiwa Rais mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo mnajua, mama na mapenzi mema sana na Wanakilindi, na mama na mapenzi mema sana na Wanasaunyi. Na mimi kama sehemu ya wasaidizi wake wakuu ninaomba niwakumbusheni mambo machache. La kwanza, upendo wa mama kwenye kata yetu ya Saunyi ni hivi karibuni tukatuletea fedha takriban ya milioni 584 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Saunyi. Saunyi oye! Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Ni mapenzi mema na mazuri. Watoto wetu wa kata hii ya Saunyi walikuwa wanafunga safari ndefu kutoka hapa kuelekea Mkindi kwa ajili ya shule, lakini mama akasema hapana, mna sababu wana Saunyi kusoma kwenye kata yenu hiyo hiyo. Fedha hizo zipo, fedha hizo zipo, na sasa tunapozungumza mradi wa ujenzi wa shule unaendelea hapo kwenye makao makuu yetu ya kata. Huyo ndiyo mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja naye ninataka kuwapa salamu na kuwakumbusheni. Hizi salamu sio za mtu mwingine, ni za kijana wa kwenu, mbunge wenu, ndugu yetu Kigua. Tunaona miradi mikubwa mikubwa inaendelea sambamba na Mama Samia kutoa hizo fedha, lakini kuna mtu anayepiga hodi kwenye maofisi kwa ajili ya kuzitoa, kuomba hizo fedha, na huyo si mwingine ni mbunge wenu. Wajibu wangu ni kuwakumbusheni, mkumbuke watu wanaowakumbuka, msije mkakumbuka watu wasiowakumbuka. Naamini ni Kiswahili kizuri kabisa kimeeleweka. Hawa watu ukianzia diwani wenu, ukija mbunge wenu, ukija na rais wenu, ni moja ya watu wanaowatazameni sana, na ndio maana wanafanya makubwa haya ambayo yanaonekana kwetu. Kufika Saunyi ilikuwa ni changamoto ya barabara, lakini mwenyekiti wa halmashauri hapa amesema yeye kwa kushirikiana na wenzie hawa wameweza kufanikiwa kuleta barabara. Lakini pamoja na hilo, tulikuwa tunajua tuna shule ya msingi hapa. Walimu wetu walikuwa sehemu za kukaa ni mtihani. Kila siku asubuhi anafunga safari, iwe anakaa Kwediboma, wengine walikuwa wanakaa Mkindi, wengine walikuwa wanakaa Saunyi, lakini mama na viongozi hao wengine wametuletea fedha, tunajenga jengo la nyumba ya watu wawili sehemu moja, ile pale inaonekana kwa macho yetu. Ni mchango mkubwa ambao unafanywa na mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kushirikiana na viongozi wetu wengine. Sasa kuna wakati mwingine kuna lugha huwa zinapita pita huku mitaani kwa bwana huyu hafai, huyu hafai. Naombeni niwakumbusheni, shilingi 500 au 1000 iliyopo mfukoni ni kubwa sana kuliko 10,000 iliyopo kwa mwenzio. Ninasema hivyo, hawa mlionao tayari mnawaona, tayari kuna makubwa wanayoyafanya tunayaona, lakini hizo 10,000 tunazoahidiwa zinaweza zikabaki kuwa ni ahadi tu na mwisho wa siku tusizipate.